Bana Paula anazidi kupagawa na situation ya yeye kuwa mama na ameshare hili hapa na sisi, na moja kati ya jambo ambalo watu wengi tulikuwa tunadhani maybe linamchanganya sana mrembo Paula ni baada ya yeye kujifungua na kuingia kwenye majukumu ya kuwa mama. Cause mwanzoni mimi nakumbuka juzi tu pale yeye mwenyewe alieleza namna ambavyo anaona bado ana utoto fulani hivi, alafu akijiangalia eti na yeye amekuwa mama, anasema hapana, haiwezi kuwa kweli. Sio mbaya. Kuna watu wamekuwa wanatoa ushauri pia kwamba kuzaa ama kujifungua mtoto maanake ni kama maneno mawili fulani tofauti. Ni vibaya kama utakutana na mwanaume ambaye hatokufanya wewe kuwa proud kuwa mama. Sijui kama unanielewa. Ndio maana kwenye jumbe nyingi ambazo nilizisoma baada ya Paula kujifungua, kuna jamaa alieleza pia, kuna dada alieleza kwamba ni kweli tunapenda hata sie kina fulani kuzaa tunapopata mimba, lakini jichanganye upewe mimba na kina Abdala wetu huku Tandale, baada ya kumjuza kwamba wewe ni mjamzito, uone ambapo anaanza kupokea simu zako, halafu uone kama utaenjoy hiyo situation ya wewe kuwa mama. Kuna kitu mimi nikawa nimekielewa hapa, sio mbaya. Wakati nakurudisha kwenye history ya Paula, kuna sehemu takukumbusha pia jambo bandugu. Karibu sana kutokea pale popote ambapo unaenjoy kunisikiliza na kunitazama. Yapo inaitwa Marjo. Niambie tu unaitazamia kutokea pande zipi. Unaweza pia kuniandikia ujumbe sasa hivi, sehemu imeandikwa comment hapo down. Click dofya ndugu yangu, halafu niandikie kile kitu ambacho wewe utakuwa nacho. Mimi nita enjoy ile kinoma noma. Since tumeanza mwaka huu hapa, Paula pia amekuwa blessed sana kwa sababu amefanikiwa kujifungua salama, though ilikuwa ni kwa operation, lakini amekuwa ni binti mwenye furaha na mwenye tabasamu muda wote. Sababu kubwa pia ni kwa sababu baba wa mtoto anaitwa Mario amekuwa proud sana pia yeye kupata mtoto na Paula, na amekuwa naye karibu ile kinomanoma. Na bahati nyingine bora na nzuri ni kwamba juzi tulimwona pia mama yake na Mario akiwa amekuja pale nyumbani kwa Badi kwa ajili pia ya kuhakikisha kijukuu chake anakitazamia kwa ukaribu zaidi. Baadhi ya watu wanaamini moja kati ya jambo ambalo linaweza kufanya mwanao kuwa salama zaidi ni wazazi wako, hasa kiumeni wanapokuwa karibu na mwanao, au vipi vipi bwana, kwa sababu yako mambo mengi pia ambayo yanatakiwa yafuatwe ya kikwenu kwenu. Hii ndio maana watu wengi huwa wanasema mkipata ujauzito muwe na usalama kwenye story, yani muwe na ukaribu fulani hivi. Hii inaleta usalama pia hata kwa mtoto wenu. Bwana we, raha kweli kweli. Ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu Paula alituandikia ujumbe uliopita mwezi, I think ni wiki mbili fulani zilizopita, namna ambavyo hii situation ya yeye kuwa mjamzito imekuwa inamchanganya mpaka alipojifungua. Leo amesema hivi. Huu ni ujumbe ambao inabidi niushare pia kuja kwako, na of course naamini Paula yuko na kina dada wengi sana ambao ninyi yeye amekuwa ni role model wenu na mmekuwa mnamfuatilia sana vile ambavyo yeye anafanya. Kwa hivyo wewe pia unaweza kuwa kama yeye, so never give up. Amesema anajisikia raha na amejikuta anapenda sana kuwa mama, na anasema hivi, hii ni sehemu ya maisha yake ambayo anaipenda sana kwa sasa hivi, au vipi mwana? Na ameeleza vizuri tu kwamba it's my favorite part of life, ambayo kiukweli hii imekuwa ni sehemu pendwa kwenye maisha yake. Yaani katika kitu ambacho anaenjoy Paula sasa hivi kwenye maisha yake basi ni yeye kuwa mama. Unasema mbona unatuchanganya wewe? Juzi si umelalamika, unasema da hata uamini, unajishangaa. Unajionea mapya tu, lakini hii ni sehemu ambayo mwenyewe sasa hivi inamfanya ajisikie raha kweli kweli. Hiki kipindi ambacho kuna dada zetu pia tunaamini wanatamani kupata watoto, ila ndio hivyo tena, mbanga zimekuwa hazijakubali, lakini yeye kwa upande wake hili linamfanya ajisikie raha kweli kweli pale ambapo anajitazama na kugundua eti yeye ni mama yake fulani. Ai. Sijui unanielewa kweli wewe. Yaani unajua kuna muda ukiwa mtoto halafu una mtoto, kuna vitu vingi vinakuja kichwani mwako. Sijui kama unanielewa. So kwa Paula pia ni kama hii kitu ilimvuruga mwanzo. Yaani imagine tu from nowhere unajikuta wewe tayari ni mama fulani, alafu tayari ushamfanya mama yako kuwa bibi fulani.
Yani in a few time kila kitu kimebadilika. Sasa kuna namna ambavyo unatakiwa kukubaliana na situation kwamba saa, hebu nikubaliane na hili kwamba mie nimekuwa mama fulani, inachukua muda kidogo. Lakini leo Paula kupitia kwenye Instagram account ya kwake ameshare na sisi huu ujumbe ambao kiukweli nimesema kama Paula amekuinspire kwenye jambo lolote la kimaisha, ewe binti, basi endelea kuichukua pia hii hapa ambayo ameishare kupitia kwenye Instagram account ya kwake. I fell in love with being a mama. Huyu anaitwa Paula au vipi bwana? So yeye bwana kuwa mama imemfanya ajisikie raha na anapenda kweli kweli sasa hivi. So hii ni kama kuja kwenu nyinyi kina binti fulani ambao mnaona kama kuwa mama ni kujizeesha hivi, I don't know. Bana, jiseme ya Diamond Platnumz kwamba miaka hiyo kina fulani aliwaambia tuzae, wakasema hapana, mimi nitaharibu ujana bana. Da, noma sana mwanetu kati ya huruma kinoma noma. Jamwe, mimi naitwa SAMBA yapo naitazama, naitwa Marjoe Mayara kutokea popote pale ambapo na enjoy, ndo vile tena ukiniandikia ujumbe nitasikia raha. Let me sign out bila hapo, baadaye nikirudi tutazungumza pia lugha moja. Asante kwa kutazama na kunisikiliza. See you next time.